Tulikuwa wanne, watatu ndo wameshapotea, wameenda na maji. Alikuwa mdogo wangu, madogo zangu wako wawili na mtoto wa miaka kama 14 hivi. Wakaenda na maji. Yaani mimi waliniacha kambini, wakasema ngoja tukachajisha simu. Mimi wakaniacha pale napika kazi, lakini mimi niliwaambia msiende, nisubirieni tutaenda jioni. Wasema wanawahi, mimi nitawakuta hapa center. Walipoondoka na mimi ikafika muda ya saa 10. Na mimi nikaja nikakuta mtungi umeshafanyaje, umeshaenda na maji. Nikaulizia nikakuta na wenzangu umeshaenda na maji. Ndio hivyo tu. Tunaendelea kuwafuatilia kwenye maji. Viongozi ndo wanaingia mle ambao wanafahamu kuogelea.
Ni masikitiko makubwa sana. Yaani jiografia yetu ya hapa Ukingwamizi imetusumbua kwa muda mrefu. Haya maji yamevamia muda mrefu. Tunahangaika sana. Tena imefika mahala hizi nyumba zilizopo, yani maji ni ya kufika kiunoni, lakini kwenye majengo ya watu. Mimi natoa ushauri kwenye serikali yangu, nawapa ushauri. Haya maji sio haki yetu ya msingi, na haya maji ni mageni. Mimi nimekuja hapa mwaka 1996 sijayaona. Mimi naomba serikali ijaribu utaratibu. Mimi ni mkulima, najua tunahangaika sana. Mpaka sasa hivi mazao hapa yameshafurikwa maji, mbuga zote. Naomba serikali, haya maji yanatoka Kavu, mto Kavu. Naomba sana huo mto ulikovunja kule, kingo za mto, basi serikali uangalie utaratibu pale ikazibe. Tunajua sisi wananchi wa Ukingwamizi kilimo chetu ni maeneo haya. Leo watu hawavuni, tunazidi kuteketea na maji. Watu 6 hawapo duniani, watu 7 hawapo duniani. Na tunajua mafuriko hata mwaka kesho tena kama kwa hali hii lazima yawepo. Na sisi naomba sana, naomba serikali ikae chini iangalie hili swala. Mito na mazingira yamezungukwa maji. Kuna kamto fulani kule kana katisha. Sasa kaka mtu hatuna daraja, watu wanazidi yaani ukikuta wanabebea mzigo mpaka unahurumia. Wanatoka Ikurwe, watu wanabebana. Yaani sio, hakuna daraja. Tunataka tupate huduma ya kutosha hapa.
Kwa hiyo sasa niombe ndugu zangu wananchi wenzangu, tuchukue tahadhari. Lakini kitu kingine kimezungumzwa cha muhimu sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchafuzi wa mazingira. Tunachafua sisi wenyewe, tunaathirika sisi wenyewe. Mfano mkubwa, kuna kingo za mto Kavuu kule zimeshaharibiwa, na ndizo zinazosababisha sasa kumwaga maji mengi sana huku.
Maana ikishindikana yale maji, kwa kweli hichi kijiji chote kitahama. Kwa hiyo tuko naomba serikali tusaidie kuwapa nguvu wale makandarasi waweze kufanikisha kuuziba mto ambao uliopasua kuja kwenye mashamba ya watu.
Mpaka muda huu kuna watu ambao waliojiokoa wenyewe kwa baada ya tukio hilo kutokea jana, ambao kwa majina yao tuliofanikiwa kuyapata ni majina manne, ambao kuna Anita, Ansanti Shabani, kuna Michael Emmanuel, kuna Steven Baraka na kuna Samueli Nyami miaka 24. Watatu hatukufanikiwa kupata majina yao, na baadhi hawa ambao tuliwapata tuliwahoji, lakini walishindwa na wao kukumbuka majina yao kwa hawa wenzao ambao waliweza kujiokoa kwa hiyo jana. Na katika hao 14 waliofanikiwa kutoka ni hawa 7, lakini 7 hawajapatikana, lakini tuliofanikiwa kupatikana ni maiti moja ambayo ni asubuhi tulifanikiwa kuipata, na walio ambao hawajapatikana ni 6, akiwemo Shija Ndomba, Haruni Bahati, Hamisi Bahati, Shimba Sita na Abel. Lakini huyu mwingine wa 7 naye hajatambulika jina lake mpaka sasa hivi. Marehemu ambaye amepatikana ni ndugu Amosi Samsoni Madu, mwili wake uko pale na ndugu zake wamefanikiwa kufika kwa wakati, na timu yetu ya maokozi ilienda kwa awamu mbili.
Asubuhi iliingia na ikafanikiwa kutoka saa 7:30, na nyingine iliingia saa 8:30 na imefanikiwa kutoka muda huu, wamesharudi kwenye hili zoezi.
Ninachoweza kukisema kwa sasa ni kwamba muendelee kuchukua tahadhari kubwa. Kama mnavyofahamu, msimu huu au mwaka huu tunaomalizia mwaka wa kilimo, mkoa wetu kama ilivyo mikoa mingine pia tumepata mvua nyingi sana ambazo na maji yakawa ni mengi sana kila mahali. Tumepata matatizo hayo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na sisi binadamu. Yanasababishwa kwa namna gani? Yanasababishwa kwa kutokutunza mazingira, kukata miti hovyo, kuchoma moto hovyo, kulima kila mahali, sehemu zinazostahili na zisizostahili. Hayo yote yamepelekea tukapata mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi tumeyaona kabisa live ndani ya mkoa wetu kwamba mvua zimenyesha, maji yamekuja kwa wingi, hata maeneo ambayo kwa miaka kadhaa, miaka mingi hayajawahi kupita maji, lakini katika mwaka huu maji yamefika maeneo hayo na yamefika maji kwa wingi na kuhatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Kwa hiyo niwaombe kwamba pamoja na tahadhari zote ambazo mtaendelea kuzichukua za binafsi, lakini niwaombe jambo lingine, tuendelee kutunza mazingira yetu, tusivamie maeneo ambayo yametunzwa kwa mujibu wa sheria kama vile misitu, mbuga za wanyama, maeneo tengefu, vyanzo vya maji na maeneo mengine yametunzwa yale kwa sababu ya umuhimu wake, lakini pia kuhakikisha kwamba hatuendelei kuharibu mazingira, hali inayopelekea kupata mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kupata mabalaa mbalimbali kama hayo ya maji kujaa kila sehemu, halafu ikapelekea kuleta maafa kwa binadamu. Naomba muendelee kuchukua tahadhari. Bonde hili bado lina maji mengi, na hata kwenye mito huko, mito yote tuliyokatiza wakati tunakuja hapa tumeona kwamba bado maji ni mengi na yana kasi kubwa. Maana yake ni kwamba haya maji mpaka yapungue itachukua muda. Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kuchukua tahadhari. Unapoingia kwenda kutoa mazao yako, unapoingia kwenda kufanya shughuli yoyote ile, hakikisha unachukua tahadhari kubwa kabisa ili kuepuka maafa au ajali kama hizi kuweza kuendelea kutokea. Naomba muendelee kusaidiana na viongozi wa huku waendelee kuwaguide vizuri, kwa maana kuwaongoza ni nini cha kufanya kuhakikisha kwamba mnakwenda kuchukua mazao yenu lakini katika hali ya usalama. Kwa naomba hilo lizingatiwe sana ili tuweze kuepuka maafa zaidi ambayo yangeweza kutokea au ajali nyingi zaidi ambazo zingeweza kutokea.